Leo bwana, ilikuwa ndio siku ya kuachiwa bonge la Mafia huyo hapa, na kipindi anatoka bwana, gereza zima lilifurahi na karibia kila mtu alikuwa na kitabu ambacho mwamba alikichapisha akiwa humu humu gerezani, kinaitwa Mafia. Yaani mchizi ni mafia kinoma noma. Upande wa pili bwana, tunaonyeshwa kuna mtu mwingine yeye akiwa anajiandaa na seti seti vizuri bastora zake kwa ajili ya kwenda kufanya tukio. Basi bwana, Mafia akachukuliwa na akapelekwa moja kwa moja katika hoteli, na alikuwa ameshaandaliwa mabinti wawili ya kuburudika nao.
Kwa ajili
Unajua mchizi bwana alikuwa gerezani kama miaka 10 hivi na leo ndo ametoka. Kwa hiyo hapo alipo ana kijuba sio poa babake. Basi bwana, lakini siku hiyo bwana ilikuwa ndio siku yake ya kufa.
Best thing about being a dad is the freedom.
Yaani tayari yupo mtu ambaye alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kuja kumkili katika siku hiyo hapo hiyo. Yaani mchizi ndo katoka gerezani siku hiyo, na siku hiyo hiyo bwana anahitajika kuuliwa. Hii itakuwaje? Basi bwana, mwamba akaanza kufanya matukio yake kama ilivyo kawaida, akamkili mtu wa kwanza, kisha akawaingilia ndani na kuwapiga risasi nyingi kinoma noma. Yani mwisho wa siku akafika mahala ambapo yupo mchizi ambaye ndio leo ametoka gerezani. Na alipofika bwana, wala hakuchelewesha, akafanya kile ambacho kimemfanyia awepo katika eneo hili bwana, akamfanyia bang. Bwana, kama nilivyosema, mzigo unaitwa Bang, na Bang bwana ndo huyo hapa star wetu anatumia jina la Bang. Basi baada ya kupiga tukio, mwamba akaenda kwa bosi wake, na bosi wake akafurahi kinoma noma yani. Na utaratibu wa huyu bosi wake bwana ni huwa amempa kamera kijana wake kwamba kila anapofanya matukio ya mauaji, basi bosi yeye huku anaona yani kwamba kijana kaingia hapa kaingia hapa, si unajua mamafia tena hawahitaji kuzinguliwa hata kidogo. Mchizi baada ya pale akatoka na kwenda zake mtaani. Palipokucha akawa ametulia zake pale. Mara ghafla bwana, mlango wake ukakongwa hodi na akaingia bosi wake. Bosi wake akaingia na kijana mmoja ambaye anaitwa John, akaingia na kijana wake. John bwana alikuwa anahitaji kuoa, na hapa leo alikuwa amekuja mzee kwa bwana Bang kumwambia kwamba huyu bwana mshikaji wako naye anahitaji kuoa, lakini sheria ya huyu mzee katika kundi lake hautakiwi kuoa kwa sababu anajua utakapooa utakuwa bize na ndoa yako na kazi zake hautazifanya vizuri. Kwa hiyo hii hapa ikawa ni bahati mbaya kwa bwana John. Baada ya kusema tu anahitaji kuoa, basi mzee akamkili papo hapo, kisha akamwambia bwana Bang achukue mwili wake na kwenda kuyayusha kwenye asidi. Basi bwana Bang baada ya kutoka pale akaenda zake baa kupiga ulabu nini kwa ajili ya kwenda kuenjoy, lakini wakati ana enjoy baa anapiga zake sigareti, sigara kubwa ile. Ghafla bwana akatokea mchizi fulani hivi na akampiga risasi nyingi kinoma noma. Kumbe bwana huyo mchizi ndo yule ambaye alimsaidia au alimtoa yule bwana ambaye yule mafia ambaye aliuliwa pale mwanzo tu wa bwana letu. Kwa hiyo hapa alikuwa ameshajua ni nani aliyefanya yale matukio na amekuja kwa ajili ya kumkili. Basi mwamba bwana akawaisha zake hospitali, na alipowaishwa hospitali bwana, kutokana alikuwa amepigwa risasi nyingi za kifuani bwana, risasi moja ilifika kwenye moyo na ikabidi abadilishiwe moyo, aeke moyo wa mtu mwingine. Baada kama ya wiki 8 hivi mchizi anaamka na kuambiwa kwamba ulipata ajali kubwa, yani risasi ulizopiga zilikuwa asili upande wa moyo na tukaamua kubadilishia moyo. Na ile siku ambayo wewe uliingia tu hapa kituo hapa hospitali, kuna mtu mwingine ambaye na yeye alipata ajali na akaletwa hapa hospitali, kwa hiyo tukachukua moyo wake tumekuwekea wewe. Kumbuka mwanzo jamaa alikuwa ni bonge la mafia yani, lakini kabadilishiwa na kuwekewa moyo wa mtu mwingine ambaye alikuwa ni mtu wa kawaida tu yani, ambaye yuko pisi kinoma noma. Basi bwana, baada ya kama wiki 2 tena mbele, mchizi akawa ametoka, na alipotoka bwana akakaribishwa katika kundi, na hapo bwana yule bosi akamwambia, umeona huyu ndo yule ambaye alikupiga risasi akihitaji kukuua, na ndo alikuwa mshikaji wa yule ambaye wewe ulimkili kwa mara ya kwanza, tumeshamua na hiki hapa ndio kichwa chake. Chukua lungu ili hapa na ukivunje vunje ukipasue. Lakini mchizi akasema, unajua mzee, mimi nimetoka hospitali juzi tu. Kwa hiyo akaachana na hilo swala, kisha akasepa zake. Mchizi bwana, baada ya kubadilishiwa na kuweka ule moyo mwingine, ni kama kuna vitabia fulani vikawa vimebadilika, kwa sababu si unajua bwana, moyo ndio unabeba tabia zote yani, na zile hisia zote ze mbaya mbaya zile zote ukaa kwenye moyo. Kwa hiyo baada ya kubadilishwa na kuwekewa moyo wa mtu mwingine bwana, mambo yake nayo yakabadilika. Mwamba akawa amepewa matukio au akawa amepewa watu wengi sana ambao wanahitajika kuwaua, na mwamba ikawa kila akiwaua bwana anampelekea bosi wake picha na anaua, anapiga picha kisha anampelekea bosi wake aende akaone. Muda mrefu kinoma noma ukapita, na leo bwana mchizi kuna sehemu alikuwa ameenda kununua, yani ni kama mji fulani hivi ambao ulikuwa unauzwa. Kwa hiyo mchizi akawa ameenda kununua hii sehemu pasina kumshirikisha mtu mwingine yoyote yule. Basi bwana chizi upande wa pili tunaonyeshwa yuko na bibie fulani hivyo. Bibie bwana ndo ambaye mume wake alifariki na moyo wake ukatolewa akawekewa yeye. Kwa hiyo mchizi akaona kama kumfariji juu bibie ni bora awe naye karibu, awe anampikisha pikisha story nini, ili mradi kila kitu kipate kwenda sawa. Sasa bwana mtoto wa bosi bwana Richard akawa na jealousy na bwana Bang, kaona kwa sababu gani huyu bwana anaonekana anapendwa sana na bosi wangu, kwa sababu ilifikia mahala bwana Bang akawa anahitaji kukabidhiwa hisa nyingi na mzee baba, kwa sababu mwamba alikuwa anafanya vitu vingi vya maana. Basi bwana mtoto wa bosi akaanza kumfuatilia bwana Bang na kumchunguza kuona huyu bwana ni kitu gani ambacho anaringia. Akamfuatilia sana bwana, na siku moja akamwona bwana Bang akienda sehemu moja hivi. Kwa hiyo mchizi akavizia kipindi ambacho Bang hayupo mida ya usiku, akaenda kwenye ile sehemu ili kutoka kujua kuna nini. Kitu cha ajabu bwana, alipofika mle ndani akawakuta wale watu wote ambao bwana Bang alisema kuwa amewaua, yani wale watu wote ambao walikuwa anawapiga picha kwamba ameshawaua na kumpelekea mzee wake, akawakuta wako humu ndani kwenye hii sehemu wako na familia zao. Mwamba akakimbia chop akwenda kumwambia mzee wake. Na alipofika kwa mzee wake, alipomwambia mzee mara kwanza ni kama alikuwa anamkataa hivi mwanaye, lakini mwisho wa siku mchizi ikabidi amuoneshe baba yake ushahidi, amuoneshe picha ambazo amepiga. Hapo ndipo mzee akaanza kuvuta taswira kwamba ilikuwa vipi. Kumbe bwana Bang bwana, wale watu wote ambao ilihitajika waue, kwamba alikuwa akiwafuata na kuambia bwana, sikiliza, mimi mzee bwana akanipa kazi ya kukuua, kwa hiyo mimi sihitaji kukuua na nitakupiga picha kama umekufa, kisha nitampelekea mzee, lakini wewe nitakupa maelekezo ni sehemu gani tukutane, ili mradi uende kuishi na familia yako. Basi bwana, hivyo ndivyo ambavyo walikuwa wakifanya bwana Bang. Na mzee akawa anavuta taswira namna ambavyo alikuwa akifurahi kila ambapo anapigiwa simu au anatumiwa picha na bwana Bang kuonesha kwamba akashaifanya ile kazi, lakini kumbe yote ilikuwa ni uongo tu na hakuna kitu chochote ambacho Bang amekifanya. Mzee ikabidi aongee na kijana wake na akamwambia kijana wake kwamba samahani sana, najua nilikuwa siku respect, lakini naomba unisamehe, isipokuwa nachohitaji nenda ukamuue Bang na ukaue wale watu wote ambao wapo katika eneo lile. Basi bwana mdogo akatoka kwa ajili ya kwenda kwa Bang. Upande wa pili tunaonyeshwa bwana Bang ametoka na kwenda kwa yule mwanamke ambaye sasa hivi ni kuwa ni kama na mahusiano naye hivi. Akamwambia, sikiliza, nakupa hii hapa pesa, naomba uondoke katika mji huu muda kama wa wiki mbili hivi. Kuna mazingira naona yako sawa na yatakufanya uwe hatarini, na nitakapoweka sawa basi nitakutafuta. Akampa bibie pesa kisha mchizi akasepa shwa. Mwamba akafika nyumbani anajiandaa ili mradi apate kuondoka bwana. Ghafla anavamiwa, asema kutoka na mchizi hizi ndo kazi zake. Kashazifanya sana yani, na hakuna kazi ambayo aliweza kufanya na ikafeli. Basi alitumia dakika 2 tu na sekunde kama 27 hivi kwa ajili ya kuwakili wale watu wote. Akawakili, kisha mwamba akachukua gari akaenda moja kwa moja mpaka hospitali. Hapo hospitali bwana, kuna helikopta ambayo inatumika kwa ajili ya kubebea wagonjwa, na alipofika hapa mwamba akaiteka ile helikopta ili mradi apate kwenda kufanya mambo yake. Upande wa pili bwana, kule ambapo wale washikaji ambao wapo wamewekwa na bwana Bang na wenyewe wakawa wamejiandaa wakijua kwamba muda wowote watavamia. Basi bwana, mtoto wa bosi akajiandaa, mtoto wa mzee Richard akajiandaa bwana na kuchukua watu wake kwa ajili ya kwenda kuwakili kule, lakini alipofika kwanza wakakutana na salamu, yani kwamba gari zao zote au karibia zote zikalipuliwa kwanza. Mambo yakawa ni mengi kinoma noma, unajua tena watoto wa mjini, hivi ndio vitu ambavyo wanavitamani sana. Kitu ambacho walikuwa wakijui ni kwamba wanaenda kupambana na watu ambao hizi ndo zilikuwa kazi zao. Yaani wale watu wote ambao walikuwa wanahitajika kuuliwa na bwana Bang wote walikuwa ni mamafia, na hii masuala ya kupigana pigana mabunduki ndio kitu ambacho wanakiweza sana. Basi bwana, mwisho wa siku mtoto wa mzee Richard bwana akaingia katika 18 za bwana Bang, na bwana Bang akufanya agizi akamkili.
Alipomkiri bwana, akampigia simu mzee wake na kumwambia, mzee Richard, sikiliza, mwanao nishamuua na muda wowote na kufuata wewe. Mzee Richard alichokifanya, akaenda kwa yule mwanamke ambaye alikuwa ameanzisha mahusiano na bwana Bang, akamteka na kumtia kwenye gari, kisha akamchukua mtoto wa yule bi mkubwa na kumweka sehemu hivi, yani kama chambo hivi kweli bwana. Bwana Bang anafika anakuta yule mtoto kawekwa ile sehemu kama chambo vile, kisha mzee anakuja na kishoka chake yani. Huyu mzee Bange kweli yani anakuja na shoka anahitaji apigane na mtu ambaye ameshika bunduki. Basi bwana mzee akajifanya anampigisha pigisha story pale bwana Bang, mwisho wa siku kamsogelea anataka kumkiri. Bwana Bang akammiminia kama zote ti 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 ti. Na huu hapa bwana ukawa ndio mwisho wa bwana Richard na kundi lake. E bwana, na hapa ndo tunamaliza dubashika letu linaitwa Bang. Hakikisha una subscribe na usiache kulike ili mradi uwe wa kwanza kupata habari zetu na kuona review za movie zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti. Mpaka wakati mwingine, hii hapa ni Bongo Movie Review.